Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi? Naitwa Das Jona kutoka hapa Didas TV na hichi ni kipindi chetu cha Open Mic. Yes, kwa leo na Open Mic na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafahamika kama Joyce Aline. Endelea kutufuatilia na asante sana kwa wewe mdau ambao unaendelea kufuatilia. Sister, habari za saizi, uko poa?
Nzuri kabisa, niko poa, namshukuru Mungu. Sijui labda za kwako.
Yes, mambo anasemaje lakini pande hizo?
Kiukweli namshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri, tuko salama na Jumapili yetu imepita salama.
Mhm.
Mungu asifiwe.
Okay. Amena, amena. Hivi majina yako halisi ndo Joyce Aline au majina yako halisi ni nani?
Kiukweli kwa sababu watu wanazoea, lakini niseme tu jina langu la kawaida ni Aline, lakini Joyce limekuja kutokana na kazi zangu na mi napenda sana kusmile ama kucheka sana, so nafikiri ni jina tu ambalo watu waliona linanifaa, wakaanza kuniita Joyce, lakini kamili ni Aline.
Mm. Okay. Mhm. Okay. Okay. Kwa hiyo ndo ikabidi uongezee kwenye hao majini, ikabidi utumie upande wa gospel.
Yeah. Yeah, kwa sababu ndio jina ambalo watu walikuwa wanapenda sana, walikuwa wameshazoea Joyce Joyce, basi yani Aline ikawa kama inapotea, ndio maana nikaziunganisha zote.
Okay. Mhm. Yes, na ongera sana kwa ndoa.
Yeah, lakini
Nimeona ndoa.
ah,
Vipi ilikuwaje?
oh, nashukuru sana, asante. Kiukweli nimshukuru tu Mungu, ndoa imepita salama na najua labda maswali ambayo watu walikuwa nayo wengi wataipata kupitia hii interview hapa, lakini Mungu ni mwema, ndoa imepita vizuri na yeah, tusubiri tu maswali yatajibiwa hapa.
Mhm. Okay. Yes, na sasa hivi unaishi wapi zaidi? Kwa sababu last time sio first time tunazungumza kwenye Didas TV. Kipindi kile ulikuwa Norway. Sasa hivi bado upo Norway ama vipi?
Hapana, kwa sababu baada ya kuolewa ikabidi nihame kwa sababu mume wangu anaishi Denmark, so itakuwa mimi ndo nimfuate.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi ndo nimehamia Denmark.
Okay. Aha. Okay. Ila kwa hiyo nipe historia kidogo, mlikutana vipi mpaka kuja kuingia kwenye ndoa? Kwa sababu kama ulivyosema amuishi nchi moja, ndio hivyo umehamia huko kwa sababu yaani mlikutana vipi yani zaidi?
Yeah. Historia ni ndefu kidogo, lakini kiufupi niseme tu kwamba familia ya mume wangu mimi nilikuwa nafahamiana nayo Afrika kwa sababu yeye mume alitangulia huku Denmark, lakini familia yake ilikuwa na process za kwenda Marekani.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo tulikutana kambini. Niseme tu kwamba mume wangu nilikuwa namuona kwenye picha, ila nilikuwa sijui ni nani.
Okay, kambi gani? Umesema kambi ipi?
Kambi ya Uganda.
Oh, Uganda.
Yeah. Uganda. Kwa hiyo alikuwa tu ananionyesha picha kwamba tuna ndugu yetu Denmark, yaani kitu kama hicho. Na kipindi hicho mimi nilikuwa ni bado mdogo sana. Kwa hiyo sasa tulipohamia Norway, sasa ndugu zake wakawa wananiambia, oh, tuna ndugu Denmark, inabidi uende ufanye nini?
Okay.
Uende umsalimie. So na ile tu kuja Denmark kwenye ilikuwa sijui kwenye party hivi au ni harusi, basi napo sasa ndipo nimekutana naye kwenye ile harusi, ikabidi nisalimiane naye hapo.
Mhm.
Tunamshukuru Mungu, hapo ndo mambo yalianzia
Kila kitu kimeanzia hapo mpaka sasa hivi ndoa kabisa.
hapo hapo.
Mhm.
Niseme tu ni mpango ya Mungu na tunamshukuru kabisa kwa hilo.
Okay. Yes, na kitu gani kimebadilika kwako baada ya kuingia kwenye ndoa?
Upande wangu naweza kusema kwa sababu mimi sio tena ni Joyce yule kama mnavyomfahamu, mtu ambaye yani kila mara alikuwa ni anatoka anarudi hivi. Sasa hivi mimi ni mke wa mtu, kwa hiyo ya kuna vitu ambavyo vimebadilika kidogo kwangu kama kutoka toka na yani kuna kitu inabidi nimuulize mume wangu.
Okay.
Yeah.
Yaani ulikuwa mtu wa kutoka sana eh?
Niseme ya kuna kazi pia, kazi zangu zinaniruhusu nitoke sana. Uimbaji inabidi utoke sana, inabidi uhudumie sana, lakini naweza kusema mwaka wa kwanza nilichukua kwanza niseme break kidogo kwa sababu ya unapoolewa inabidi kwanza utumie muda wako mzuri na mume wako.
Mhm.
Tunasema Kiswahili chetu cha Kongo tunasema muhya.
Okay, Muya, yeah.
Tuseme hivyo. Lakini naweza tu kusema mabadiliko ni yale mimi ni mke wa mtu na sio tena Joyce kama Joyce.
Okay. Okay.
Yeah.
Yes, na ulipohamia huko Denmark kama ulivyosema, utofauti ni upi na Norway labda na challenge gani ambazo baada ya kuhamia huko ambazo umekutana nazo eh?
Utofauti sio mkubwa sana kivyangu, lakini lugha huku kidogo tofauti na ya Norway, mazingira tofauti kwa sababu Norway ni nchi ya milima, miti, lakini huku ni flat kabisa.
Okay. Okay.
Yaani hakuna cha mlima, hakuna sijui miti miti kama Norway. So naweza kusema huo ndio utofauti mkubwa, lakini baridi ni ile ile, mazingira, yani vitu vingi kabisa ni vile vile. Yeah. Hizi nchi ni zinafanana tu sana, lakini utofauti tu ni lugha na mazingira ni sehemu ya milima, huku hakuna milima, yani vitu vidogo vidogo kama hivyo.
Okay.
Na niseme tu lugha ndio inaweza kuwa challenge kwa sababu ni tofauti kidogo na niliyozoea, lakini yeah, nikizoea na nafikiri kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. No, na sasa hivi umefikisha muda gani upo hapo?
Huku sasa na mwaka.
Mwaka sasa hivi muda umepita kweli kweli. Hongera sana.
Yeah. Asante, nashukuru.
Yeah. Yeah. Yes, ni miaka miwili sasa kwa sababu nimeangalia upande wa YouTube yako, ngoma yako ya Siri Wangu uliachiaga video, ila mpaka sasa hivi hakuna ngoma mpya umeachia sasa hivi yani.
Yeah.
Shida ni nini zaidi? Ni ndoa ndio imesababisha upo kimya ama nini?
Niwe tu muwazi kiukweli, naweza kusema ni ndoa, process za kuhama na kuanza maisha mapya, naweza kusema hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa.
Okay. Okay.
Yeah, hiyo kabisa ndio ilikuwa naweza sema kiziwizi, kwa sababu ilibidi kwanza ni focus kwenye kuhama, kuanza maisha mapya, muda kidogo na mume, yani kuzoea mazingira, nchi ngeni, kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa kabisa sababu kubwa ya mimi kuchukua ile break kidogo.
Wengi walizani labda umeacha kuimba kwa sababu si mazoea ambao walizoea hapo before. Walizani labda umeacha kuimba kabisa.
Yeah. Kiukweli nashukuru kwa hii interview kwa sababu najua wengi nitajibu maswali yao.
Okay.
Joyce hajapotea, Joyce hajaacha kuimba, Joyce ni yule yule. Najua kwamba yes, nimechukua break ya muda mrefu, lakini kipaji changu ni kile kile kwa sababu huwaga nahudumia kanisani kila Jumapili. So kwa hiyo mimi ni yule yule tu, sema tu nyimbo sitoi YouTube, lakini huduma yangu ni ile ile, namtumikia Mungu, naimba na bado naendelea na kurecord. Yani any time from now, mnaweza tu kuamka kesho mkakuta YouTube, yeah, nimewekea kitu huko au labda nimetoa wimbo mpya.
Okay. Yeah. Yes, nikurudishe nyuma, kipindi umeachia ngoma yako ya Siri Wangu, bado inatoka toka kama wiki mbili hivi.
Yeah. Yeah.
Niliona kuna huyu hapa anaitwa Mange Kimambi, hata pia Vanessa waliwahi kufanya challenge ya ngoma zako wakaposti.
Yeah. Yeah.
Ile moment ilikuwaje? Ni nahitaji kufahamu, uliwatafuta wakusapoti ama tu ilitokea tu?
Yeah. Kiukweli siwezi kusema kwamba niliwatafuta kwa sababu wale watu tayari wana majina yao au ni watu ambao wanatazamwa sana.
Yeah.
So naweza kusema Vanessa, upande wa Vanessa yeye yani ni mtu ambaye anajali sana watu wanaomwangalia sana, mashabiki. So basi sasa kipindi nilicomment kwenye picha yake kwa sababu alikuwa kwenye process ya kuokoka, yani ya kuingia haswa kwenye kuokoka, kwenye Ukristo tena.
Okay. Okay.
So sasa mimi nikampongeza kumwambia kwamba nakupongeza sana, hongera, karibu katika ulimwengu wa nini, wa Ukristo. So kwenye kumpongeza sasa ndio ikabidi apitie page, kwa sababu nilituma kabisa message ndefu kwenye kupitia sasa page yangu.
Oh, ilikuwa DM eh? Ilikuwa DM pale.
Yeah.
Kwenye kupitia sasa nini peji yangu ndo akakutana sasa na siri yangu. Alafu ukiconnect na maisha yake ni kama vinaendana hivi, mtu ambaye bado anaingia kwenye process ya kuokoka, yani ana historia ndefu. Ni ile tu mtu unaimba mimi na Mungu siri yangu, alikonitoa ni siri yangu.
Yeah.
So mimi mwenyewe ilikuwa ni surprise kwa sababu mimi nilituma tu message, ujumbe kama tu Mkristo ambaye yani unataka tu kumkaribisha mtu kwenye huduma au kwenye Ukristo.
Yeah.
Yeah. So Vanessa ni hivyo naweza kusema. Na Mange, yani kiukweli yule dada huwa ana story nyingi na watu wanamchukuliaga ni mtu mbaya sana hivyo. Basi kwenye huwaga anafanya fanya vitu ambavyo sijui ni matusi hivyo.
Okay, yeah. Kwanza nilishangaaga why aliposti ngoma kama ile, ndio maana nimekuulizia ya.
Yeah. Ni vizuri kuuliza kwa sababu watu wengi walikuwa na hayo maswali, labda walikuwa wanafikiria maybe labda naongeaga naye hivyo. Naweza kusema ilikuwa ni process kama ile ile ya Vanessa.
Yeah. Okay.
Kuna posti pia aliposti kwamba watu wanamchukuliaga ni mtu mbaya. Sijui kuna kipindi alikuwa anatafutwa na serikali ya Tanzania, yani vitu vikawa ni vingi. Basi nikamwambia Damange, wewe unapendeza sana kuwa Mkristo. Kuna siku moja utakuja kuwa mchungaji. Hizi posti labda nafikiri kuna siku nitakuja kuzishare watu waone, kwa sababu nahisi ni kipaji ambacho nilicho nacho ya kuwatumia tu message, naambia yani kwanza wewe unafanana kuwa mchungaji.
Okay. Yaani unatuma message mtu direct anasoma na ana feel kitu fulani.
Aha, kwa nini nikamwambia Damange, wewe naona Ukristo unakupendeza sana. Ukristo utakupendeza.
Yeah.
Kwanza wewe una kipaji cha kuwa mchungaji mbeleni huko. So yani akacheka sana. Yani alitumatuma tu vimoji. Yani kwenye comment hata sijui watu waniambia kwamba alipost kile kipande cha niliyomwandikia mimi.
Okay.
So yeah, basi nikaona anasema kwamba oh, nakushukuru kumbe nina Wakristo ambao huwaga wananifuatilia. So yeah, naye nikaja tu kushtuka ameshare kipande cha siri yangu au labda reposting niseme hivyo. So I think kiufupi ni hivyo, nilikuwa nawatafuta kwa njia ya kusema kwamba Vanessa ni kumpongeza na kumkaribisha kwenye nini Ukristo. Mange Kimambi nilikuwa na China naye namwambia kwamba anapendeza sana, yani upasta utampendeza zaidi kwa sababu ni anatizamwa sana, ni ana vitu vingi. So nikawa namwambia kwamba wewe ukiokoka, yani itakuwa ni vizuri sana. So yeah, sijui sasa kama alichukulia ni utani, kama kweli lile neno tu ndo lilimugusa, lakini ilikuwa ni hivyo. So mi namshukuru, nafikiri tu ni Mungu tu na yeah, na ule wimbo ulikuwa tu na ulikuja na kitu kwa sababu
Ulikuwa na ujumbe mmoja ambao kila mtu akiusikia lazima ajipende.
ulikuwa na ujumbe mzito ambao yani kila mtu ilikuwa ni rahisi kushare, mtoto, mama, awe mdogo au mkubwa, yani ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu umebeba ujumbe mzito, yani una ujumbe yake kabisa.
Yeah. Okay. Yes, baada ya kuona unamtesti Vanessa anajibu mpaka anaposti, uligundua nini upande wako?
Yeah. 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 Upande wangu mi ilibidi niwe serious kidogo na kazi yangu kwa sababu unapoanza sasa kutizamwa na watu ambao labda ni wa tuseme dini tofauti.
Okay. Ni ngumu sana labda kutazama vitu kama hivyo, ya kufuatilia labda nyimbo za hivyo.
Usuuswa sana sana watu ambao labda hawamjui Mungu, watu ambao hawajaokoka. Mfano Vanessa alikuwa anaimba nyimbo za kidunia, tuseme Mange, kila mtu anajua vitu ambavyo anavifanyaga.
Okay.
So kwangu ilikuwa niseme ni surprise na pia uamsho.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho kilinipa uamsho kwamba keep going, kwamba ile sijui nisemeje, ile mission yangu mimi ni kwamba inaenda kutimia, inaenda kutimia kwa sababu I believe kila mtu, kila mwimbaji ana reason behind ya kazi zake.
Okay.
Mimi naweza kusema mimi kama mimi nataka kushare ujumbe, yani nataka mimi kama ni mwinjilisti na ubiri na waita watu kwa Yesu.
Yeah. Okay.
So na ukiona kitu kama kile, mshukuru Mungu na ikupe tena nini moyo na bidii ya kuendelea zaidi. So upande wangu kabisa ilinipa bidii, na ukiangalia Vanessa sasa hivi yani ni Yeah, amebadilika sana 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 sana. Hususan ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Yes.
Na maongezi yetu hayakuishaga pale tu. Ni mtu ambaye yani ukimtext anaweza yeah, anajibu na
Okay. Oh, mpaka sasa hivi.
ukimwomba support, sijui kama ni watu wote, sijui kama ni watu wote, lakini kwangu mimi nikimtext Vanessa huwaga ananijibu na anajua hata leo, yani hata leo nikitoa wimbo nikimtumia najua dadangu atashare.
Mpaka sasa hivi. Oh, waga anajibu. Yeah. Mhm.
Yeah.
Wow, kumbe ni hatua kubwa sana.
Najua kabisa atashare. Yeah. Kwa sababu tuna chati sana na huwaga ana kipindi chake cha huwa anafundisha watu Bible study.
Okay. Mhm.
Yeah, sometimes huwa na join nikipata muda, so kwa hiyo kuna kale ka connection tayari.
Alright. Yes, poa kabisa, yani hongera sana kwa sababu sio rahisi mtu kama Vanessa kukubali kuokoka na kuwa anafuatilia ngoma zako ni kitu kikubwa sana.
Asante, asante, nashukuru. Yeah. Yeah. Kweli kabisa ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, yeah.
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 Yes, vitu vitatu ambavyo waga unafanya ikifika siku yako ya birthday.
Vitu vitatu.
Yeah.
Kwanza ni kumshukuru Mungu.
Okay.
Pili, mi ni mtu sana ambaye napenda kupewa zawadi hususan kutoka kwa mume wangu. Yaani ni kitu ambacho ameshanizoesha.
Okay. Mhm.
Yeah. Yaani huwa nasubiri kitu kutoka kwake. Na tatu, watu wangu wa karibu
Okay. Mhm.
kunitakia siku njema. So sikuwagi sana kwenye celebration, lakini watu wangu wa karibu wakikumbuka mume na mi kukumbuka kushukuru Mungu huwa inanifariji sana.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Yes, vitu vitatu ambavyo ni lazima uvifanye ukijua kama umemkosea mume wako.
Vitu vitatu.
Yeah.
Kikweli cha kwanza naweza ni kujishusha, na hii pia iwe funzo kwa wanaonitizama, wanaoniangalia, marafiki, jamii.
Mhm. Okay. Okay.
Kwanza Biblia inatuamuru wanawake kuwa na hekima.
Mhm.
Kwa hiyo ni kutumia ile hekima na kuomba msamaha. Pili na kupata muda wa nini wa communication zaidi ili kutatua tena kile kitu kisitokee tena kesho. So kwa hiyo kuna communication, kuomba msamaha na kujishusha.
Okay.
Vitatu hivyo.
Vitatu hivi. Vitu gani ukiviona vinatokea unakuwa na huruma sana?
Oh, kitu ambacho huwa kinanitia huruma sana ni hizi videos ambazo watu huwa wanapost watoto ambao hawajiwezi Afrika.
Yeah.
Mfano hali halisi ya watoto au watu ambao labda hawajiwezi, hawana chakula, wanapitia maisha magumu.
Oh, wale aha.
Yaani hizo video huwa zinanihuzunisha sana
Okay. Mhm.
kuona labda wadada wazuri ambao hawamwamini Yesu. Okay, sikatai kila mtu ana dini yake, lakini unaona tu ile jinsi wanajikamata labda huwa inanihuzunisha sana.
Mhm. Yeah.
Unaona ni mdada mzuri, unasema ah, yule huyo kweli angevaa vizuri au ingependeza, unaelewa.
Soma vizuri.
Tatu, divorce, kuachana.
Okay.
Yeah.
Mhm. Ni kitu ambacho lazima kikuhuzunishe sana.
Yaani ni kitu huwaga kinanihuzunisha sana sana.
Yeah.
Yaani hapo naongelea kabisa kwenye ulimwengu wetu wa sasa. Ni hivyo vitatu huwa vinani, yaani vitu ambavyo siwezi kuvisahau, nikikumbuka tu nasema.
Mhm.
Yeah. Hivyo vitatu nikiviangalia huwa vinanihuzunisha sana.
Okay. Na kitu gani kinakufanya uwe na hasira sana yani?
Ayo, niwe na hasira sana. Ayo challenge.
Yeah.
Kwa kweli sasa siwezi kusema kwamba mimi nakumbuka kitu gani. Yeah, kitu ambacho labda naweza tu kukumbuka ni pale ambapo labda sikufanikisha majukumu ambayo ningeyafanya.
Okay. Kama majukumu gani zaidi?
Yeah.
Engo ipi unaongelea?
Mfano tuseme nimeamka asubuhi nikasema kwamba okay, leo nitaenda kanisani au kesho nitaenda kanisani.
Yeah.
Nisipoenda huwaga nakosa amani sana na huwa inanipatia hasira kwa sababu sikufanikisha kile kitu na dhambi ya makusudi.
Mhm.
Tuseme leo nimeomba Mungu msamaha, Mungu jana nimekosea moja mbili tatu, leo tena nikarudilia kile kile kitu kwa nia ya kusema kwamba nitamwomba tena Mungu msamaha. So huwa inanipa hasira kidogo au huzuni, naweza kusema nisitumie hasira, lakini ile huzuni ya moyo na kusema kwamba oh, nimekosa.
Mhm.
Yaani dhambi ya makusudi haswa. Mimi kama mimi.
Okay. Kitu gani ambacho labda ulishawahi kukutana nacho na ukajuta kabisa labda kuwa mwimbaji au kuimba nyimbo za gospel?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kiukweli, niwe tu mkweli, hicho kipindi kimeshawahi kutokea na support na matusi.
Okay. Mhm. Okay. Ilikuwaje?
Niongelee haswa upande wetu, yani motherland, nyumbani Kongo.
Yeah.
Kuna kipindi nilijikuta naona kwamba sipati support kutoka nyumbani, ila nchi nyingine Tanzania ndo inanionyesha upendo, inanisupport.
Mhm.
Na alafu sasa ukija kutoa wimbo, wale watu ambao ulikuwa labda unasubiri kwamba watakusupport, wao ndo wanaanza kutoa comments, negative comments, au labda wanaanza kusema kwamba kwa nini sana una base upande wa Tanzania sana, haufikirii nyumbani kwenu.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza, nilikuwa inaniuliza sana, najiuliza nasema mbona watu wangu hawanisupport? Yaani kazi yao tu ni ile kunirushia mawe, kunilaumu.
Kuzungumza, kucomment na nini, yeah.
Aha. Lakini ukiangalia upande wa Tanzania ni walinipokea, hawakujali mimi sio Mtanzania, hawakujali sijui nini. Tuseme tu mfano kama Didas TV. Yaani nyie mlikuwa mnanitafuta sana.
Mhm.
Na ndio maana hata siku sita kukubali kufanya interview kwa sababu najua mlikuwa there from day one.
Okay.
Mlinishika mkono, mlinisupporti sana. Yaani ni through the whole journey.
Yeah.
Lakini sasa kuja upande wetu sisi kama niseme tu nyumbani Kongo, yani bado tuko nyuma kidogo kwenye kusapotiana, kwenye yeah, nisemeje, kwenye kuinua vipaji. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu ukikompare na Tanzania unaona Watanzania kuna waimbaji wengi na wote nini wanashikana mkono.
Mhm. Wote wapo juu nini, support inaonekana. Yeah.
Support ni kubwa, yani ni unasikia tu yani wana mafan shabiki sijui nini, wana vitu vyao ambavyo yani unaona kabisa. Lakini sisi Lakini mwisho wa siku unajua tu ni kazi ya Mungu.
Mhm.
Mungu mwenyewe yeye ndo alikupa kile kipaji na atakisimamia. So lakini yeah, hivyo vitu viwili ndio vilitakaga ni kunifanya niseme kwamba yeah, I think mambo ya kuimba niachane nayo, lakini yeah, Mungu ndo anajua.
Okay. Kilichokupa ujasiri ni kipi sasa ili kukaza na kuendelea mpaka sasa hivi unaendelea? Ni kipi zaidi?
Kilichonipa ujasiri nilikuja tu kugundua kwamba sio kila mtu atakupenda, sio kila mtu atasimama na wewe.
Okay.
Kuna wale tu watu watasimama na wewe no matter what, na Mungu atakuumbia familia, Mungu atakupa familia ambayo itakupenda, itasimama na wewe.
Mhm.
So hicho ndo kilinipa nguvu, kwa sababu kweli niliona Watanzania ni wanasimama, walisimama, walionyesha yani ujasiri wa kusapoti kazi zangu. Na ilinipa moyo sana. Sikutaka kabisa kuwaangusha, kuwa disappoint. Nilitaka tu yeah.
Okay.
Yani nilitaka niendelee tu na kuwapa kile kitu ambacho wanahitaji, kwa sababu wale wanapenda kazi ambayo nilikuwa naifanya, na namshukuru Mungu walinipokea vizuri.
Sasa hapo hapo kwenye unaongelea Tanzania, naona sapoti inakuwa kubwa sana kule, na pia umefanikiwa kufanya kolabu na baadhi ya wasanii wa pale. Tegemee mwendelezo huu utaendelea ama labda wale vile wametosha?
Kabisa. Yaani hauwezi kuamini katika watu ambao waga wanaulizia sana kazi zangu ni wao.
Mm. Ah,
Wana group WhatsApp.
okay.
Yaani group lao. Yaani wanajiita ni mashabiki.
Na wewe umo ndani eh?
Wanajiita ni mashabiki wa Jojo.
Oh, yeah.
So yaani ujiulize tu huo upendo. Yeah, kiukweli ni kitu ambacho kinapana moyo, ni kitu ambacho kinafariji na kumpa mtu nguvu zaidi aendelee kupambana.
Okay.
So nikirudi rasmi au nafikiri kwamba labda nitaongeza bidii zaidi, kwa sababu sasa hivi nina marafiki wengi, nimeshajiumbia, Mungu ameniumbia familia kubwa ambayo najua kwamba itasimama na mimi na Ya tayari nina marafiki ambao tayari wanafahamika ni vioo vya jamii.
Mhm.
So ambao unajua kwamba watasimama nami hawataniacha.
Okay.
Mfano kama niliimba na Walter kama nilivyosema, kuna wimbo nilifanya na Jane Miso.
Mhm.
Nilikuwa kwenye process ya kufanya kazi na Martha Mwaipaja, so ni wengi ambao tayari nilikuwa na ya tulikuwa tunaongea, sema tu ndo hivyo, mambo ya harusi yakaja, ikabidi kwanza nifanye nini, nichukue yale mapumziko.
Okay.
Mm. Mm.
Yes, baada ya siri yangu umekaa kimya ya kutosha na sasa hivi umesema muda ni muda, utakuwa labda utarudi kazini na utaachia ngoma.
Mm. Yeah.
Watu wategemee nini sasa? Waisha kuuliza sana mashabiki zako, mbona kimya? Yes, tutegemee ngoma inatoka lini? Mipango iko vipi mwaka huu? Ndo hivyo nakaribia kuishaisha. Yes, mipango yako iko vipi zaidi?
Yeah. Kwa sasa sitaki kuwa promise lini
Aha,
kwa sababu nimekaa kimya muda mrefu, kwa hiyo nataka nifanye surprise.
okay.
Yeah, nataka niwafanyie surprise, kwa hiyo wakae mkuu wa kulia. Joyce kama Joyce anarudi muda si mrefu kabisa.
Mhm.
Yeah, kwa sababu kama nyimbo ninazo nyingi tu, ni kama nilivyosema tu, ni kuamua sasa, je, niko tayari kuanza tena rasmi? Yaani leo tu nikiamua basi. Yeah, kwa hiyo wakae tu mkao wa kulia, wanisapoti, wanipokee na wapenda na yeah, niko tena tayari kuendelesha huduma.
Yes, na chochote kile ambacho ungetamani kukishare ambacho labda sijakuuliza ni kipi?
Nafikiri umeshaniuliza, naweza tu kusema kwamba tusapotiane, tujaribu kushikana mkono hususan upande wetu wa Kongomani,
Mm.
tusaidiane katika safari ya kwenda mbinguni, tusapoti vipaji hivi vidogo vidogo, yani kila kipaji tujaribu kusaidizana, tuinue, na sio tu kushutumiana, kulaumiana, sio tu zile negative comments. Tujaribu ya kujitengenezea mazingira ambayo ni mazuri, na ambayo yatajenga generation zinazokuja huko mbele.
Yeah.
Tupendane na tushikane mikono.
Mhm.
Yeah.
Yeah, sauti inakaa sawa, unaweza ukatuimbia kidogo au aje?
Ai, sauti ipo tu.
Yeah, napenda utuimbia kidogo ile ni kuache muda wetu ndo hivyo unakaribia mwisho.
Oh, sijui labda Didas TV wangependa niimbe wimbo gani?
Wimbo kama ni siri yangu kwa sababu ndio imewaokoa mpaka kina Mange Kimambi sio mchezo. Akina Vanessa wamekubali sana. Yeah, tuimbia hata mistari mingapi kwenye siri yangu pale.
Oh,
Japokuwa hakuna ngoma wala nini.
yeah. Okay. Labda ningekuuliza kipande gani ambacho unakipendaga kwenye huo wimbo, kwa sababu wengi wanasema labda yeah.
Imba chochote kile tu ambacho kipo tayari.
Sijui. Ah, okay.
Yeah.
Niacheni mimi na Yesu, niacheni, uzuri wake mimi mwenyewe naujua, ulimwenguni mataifa yote anasifiwa. Niacheni mimi jamani, niacheni, mniacheni mwenzio jamani, niacheni, uzuri wake mimi mwenyewe naujua. Ongea yote huwezi lipima pendo lake, mizani ya mbingu na dunia iwezi lipima pendo lake. Upendo wa mume na mke, kila moja najua napendwaga, lakini kwa muda mfupi kama mshumaa unakuja unazimaga.
Mhm.
Lakini Yesu, lakini Yesu hajanitupa, hajaniachilia. Nafikiri tuachie tu hapo hapo.
Wow, wow, wow. Asante sana, asante sana. Nadhani watu wameburudika kwa uchache huo zaidi.
Ai, yeah,
Una cha kuongezea au hapana?
na nashukuru sana. Ah, hapa nishukuru tu Didas TV, asante kwa sapoti yenu, mmekuwa sapoti kubwa kama nilivyosema.
Yeah. Okay.
Mungu awabariki sana, tunawapenda na tupo hapa kwa ajili yenu, na yeah, muwe tu huru popote, kyokyote kile ambacho yani mnataka kutoka kwetu waimbaji, tuko tayari kuwasapoti pia, kwa sababu mmekuwa sapoti kubwa katika jamii, hususan sisi waimbaji.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Yes, niseme asante sana kwa muda wako pia.
Na
Umekuja ku open mic na mashabiki zako na Didas TV. Yes, na asante pia wewe ambaye umechukua hata dakika zako chache tu kusikiliza mwimbaji wa nyimbo za gospel Joyce Aline alivyozungumza na wewe kuhusiana na huduma yake na uimbaji wake.
Yeah.
Yes, endelea kusupport kama alivyosema, msiwe tu watu wa kuponda ponda, kucomment vibaya. Pia hata ukiview itakuwa imesaidia kikubwa sana. Kwa hiyo endelea kusapoti, kufuatilia, ubarikiwe pia, kwa sababu kupitia nyimbo za Injili watu wanabarikiwa na wanaokoka kabisa. Yes, sister, uwe na siku njema.
Yeah.